Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika makala hii fupi inayoangazia mahafali ya 4 katika chuo cha kupanda makanisa cha kanisa la TAG iliyofanyika tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2024. Makala hii imeandaliwa na Richard Konga na kuletwa kwako na mimi Tenson Paul.
Na waseme ya kwamba fadhili zako za milele. Haleluya. Kwa maana oh, haleluya.
Katika mahafali hii jumla ya watumishi 11 wamefanikiwa kuhitimu masomo yao ya theolojia, hatua kubwa katika maisha ya mtumishi wa Mungu itakayomsaidia kusimama katika kweli ya neno. Mgeni rasmi katika mahafali hii ni askofu wa TAG jimbo la Arusha, Askofu Orososi, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wahitimu, na hapa anatumia nafasi yake kama baba, mlezi na mtumishi wa Mungu aliyehudumu kwa miaka mingi.
Lakini naweza nikasema usije kaona kazi ya Mungu ni ngumu. Mungu hajasema. Kazi yote ya Mungu ni rahisi kama uko na Mungu. Na nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia kwenye huduma. Na ukilenga kwenda kufungua kanisa, Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Na ndio lengo hasa. Wewe kusudia kujenga kanisa, mambo mengine mwachie Mungu. Mungu atafungua milango. Nasema kupitia ujuzi, sina muda wa kupita sana sehemu nyingi, lakini nikwambie tu hilo.
Hakika vya kale ni dhahabu, wamesema Waswahili. Kwa nafasi yake, askofu amezungumza maneno yenye nguvu kwa watumishi wanaoanza huduma yao. Vipi kwa upande wake mkurugenzi wa idara ya elimu jimbo, Mchungaji Mika Mafie, naye amepata wasaa wa kutoa salamu kutoka katika idara hiyo kwa wahitimu na ndugu waliohudhuria mahafali hiyo.
Tuna mambo mawili ya kusema kama idara. Moja ni shukrani mbele za Mungu, lakini pia jambo la pili ni kukushukuru Baba Askofu pamoja na ofisi yako kwa jinsi ambavyo mmekuwa na usimamizi wa karibu katika kusimamia chuo hiki, lakini pia kwa ujenzi ambao umeendelea. Kwa wale ambao tulikuwa hapa mwaka jana katika mahafali yaliyofanyika mwaka jana, mahafali ya tatu kwenye chuo chetu, mazingira yetu hayakuwa hivi, lakini pamekuwa na uboreshwaji wa miundombinu mkubwa na tunafikia mahali ambapo chuo chetu kinapendeza namna hii.
Mahafali haya kufanyika ni baada ya nguvu kubwa iliyowekwa chuoni kwa usimamizi mkubwa wa chuo. Na hapa mkuu wa chuo Mchungaji Amani Nko anazungumza na makanisa katika kuwaunga mkono vijana wenye wito wa kumtumikia Mungu.
Wito wangu kwa makanisa na wachungaji ni kuwatia moyo vijana, hasa wenye wito na wale ambao unaonekana kama kanisani ni dhaifu, unaona kama huyo hana kitu anachokifanya kanisani, unaona kama huyo hamna kitu, lakini nakwambia ndani ya mwili wa Kristo hakuna kiungo kisichokuwa na kazi yake. Tuwatengeneze vijana, wazee tuwatengeneze vijana kwa ajili ya huduma kubwa mbeleni. Tusiogope kuwakosoa, lakini kuwakosoa pia niseme katika njia sahihi, kwa sababu kuna watu wanaokosoa pia katika njia isiyo sahihi na wanavunjika moyo, wanaondoka kabisa kwenye mstari. Lakini pia vijana wanaokosolewa pia wakubali kuonywa na wazee na wachungaji. Tuwaandae vijana ili tuweze kuachia makanisa na wafanye vizuri, na wanaweza kufanya vizuri. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba tunaweza tukafanya vizuri sana.
Richard Konga ni mmoja wa wahitimu, nguli huyu wa habari na msimamizi wa miradi mbalimbali hapa mkoani Arusha. Furaha ya kuhitimu mafunzo haya imekuwa kubwa kwa ndugu, jamaa na marafiki waliokuja kumsindikiza.
Ni wote sana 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 sana. Kwa kweli mmenitia moyo na mimi naamini kweli nina watu. Yesu awabariki hapa. Wakati wowote ukiwa kuna hali ya aina yoyote ile, tuendelee kushirikiana. Na mimi kama mwandishi wa habari, ukiwa na tukio lako, ukiwa na changamoto yoyote ile, usisite kunieleza. Napenda kumkaribisha askofu wetu Libert Shirima. Libert Shirima ni askofu mkuu wa kanisa la Jerusalem Mpya Tanzania, na ni mchungaji ambaye amenilea sana kiroho mpaka kufikia hatua hii, na yeye ana mchango wake mkubwa. Nimkaribishe baba, karibu. Ninakushukuru sana baba, asante sana kwa ajili ya maono yako, na ndiye aliyenitabiria akaniambia siku moja Akanitabiria, akaniambia, akanichomoa katikati ya watu, akaniambia wewe utakuwa mtumishi wa Mungu.
Kwa upande wao ndugu, hapa ni mama mchungaji Konga, ni sehemu ya waliohudhuria tafrija ya mtumishi wa Mungu Richard Konga, na hapa anatoa neno lake kwenda kwa mtumishi Richard ilikuwa lenye nguvu na kutia moyo katika mwanzo wa utumishi wake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, mimi ni mke wa mchungaji na ni mtumishi wa Mungu pia. Ninasali kanisa la FPCT Kimahama kwa Askofu Ayubu Muna. Lakini nina furaha kubwa sana kuona kwamba Mungu ameinua hii familia watumishi. Yule ni uzao wa kikuhani ile familia, lakini leo kutoka mwandishi wa habari mpaka utumishi, kwa kweli nimerudi jana kutoka safarini kwenye msiba, lakini nimeingia usiku na leo nikasema nitajitahidi nifike.
Je, tufanyaje kwa ndugu zetu waliohitimu? Hili ni swali ambalo analijibu Askofu Libert Shirima wa kanisa la Pentecost Jerusalem Mpya, Tanzania.
Majina naitwa Askofu Libert Shirima, ni askofu mkuu wa kanisa la Pentecoste Jerusalem Mpya Tanzania. Niko hapa kwenye mahafali haya yaliyofanyika kwa ajili ya chuo cha kupanda makanisa na wamehitimu wachungaji mbalimbali hapa. Wito wangu mkubwa tu ni kuwaomba wale wanaowapokea wachungaji, waangalizi, maaskofu wawape ushirikiano, maana wamejitoa kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu, ili wafanye hivyo kwa wepesi na kazi ya Mungu izidi kuenea na wengi waache maovu wamrudie Mungu.
Ama hakika furaha imetanda katika nyuso za wahitimu katika mahafali hii ya 4 ya chuo cha Biblia cha kupanda makanisa kilichopo chini ya TAG. Jumla ya wahitimu 11 wamewekewa mikono ili kwenda kuifanya kazi ya Bwana. Makala hii imeandaliwa na Richard Konga, imeletwa kwako na mimi Tenson Paul.